Sasa hivi tufahamu safari yako ya muziki ilianzia wapi, ilikuwaje na vitu kama hivyo kiufupi.
Ya safari yangu ya mziki, mimi nimeanza kuimba 2012 baada ya kumaliza form 4. Nilikuwa napenda kushinda studio, na kabla hapo before kama nilipomaliza shule ndio nikasema niingie kwenye mziki rasmi. Lakini kabla hapo, kabla sijaanza kuimba, mimi nilikuwa naenda nakutana na wasanii tofauti Vunja Record. Walikuwepo kwenye Sisa Madini, alikuwepo Baraka the Prince, alikuwepo Sajna, alikuwepo Young Killer, kipindi hicho anaita Lil K, kipindi hicho Young Don. Tulikuwa tunaenda mna studio moja hivi inaitwa Vunja na jamaa yangu anaitwa Keifani. Kipindi hicho sasa walikuwa studio wenyewe wanafanya mazoezi. Alafu muziki wa zamani ulikuwa ni mtu anakaa rebo. Unajua wasanii wote walikuwa wanakaa rebo. Acha sasa hivi muziki wa sasa hivi hauna rebo. Rebo paka wewe umeshasainiwa, lakini watu wanakuwa mule wanafanyia mazoezi mule kama rebo. Ikitokea bahati ya muziki kutoka ndio hivyo. Lakini muziki wa zamani ulikuwa unakaa kama kambi. Yaani wasanii unakuta wako wengi. Afu na media zinakuja pale zinachukua kazi zao zinapeleka redioni. Kwa hiyo ulikuwa ni wasanii wengi. Mimi nilikuwa naenda tu kama mshikaji wangu namfuata Keifan ndo alioniunganisha nao jamaa. Mimi nilikuwa naenda tu naangalia wanavyopiga beat. Nikawa napenda. Kwa nini nikasema kwa nini mimi siwezi, mbona vitu wenyewe vyepesi. Lakini nikakumbuka kuwa lazima uwe na talent. Hauwezi kusema tu leo eti naanza kuimba. Kila mtu anajua kuimba, lakini kupangilia tone unaweza? Kila mtu ni mwimbaji duniani. Kila mtu ni mwimbaji. Lakini mwingine anaweza kusema kuimba bwana ni vigumu. Yaani muziki wako unavyopeleka ukakita kwenye beat ndo kazi ilipo. Unaona zile ala za muziki. Kwa hiyo nimekaa pale na washikaji, nikawa nasikiza beat anagonga producer akasema rafiki yangu Kifana anasema na ujaribu. Akasema mimi bado, mimi naona kama mbona mnacheza hapo, mimi naona kama sielewi chochote. Mimi nikakaa pale nikajifikiria, nikasema basi. Akaniambia toa hela hapa tukutengenezee beat, alafu tena kufanyia mazoezi. Akasema fresh. Wakanipa nikaanza kufanya mazoezi. Lakini changamoto kurekodi nilikuwa naogopa vocal room, unajua. Ukiingia mule producer anavyofoka, wewe igiza vocals jifanyaje? Kweli nitaweza na matusi kweli haya, alafu na muziki kipaji si moyoni. Bora tena mtu anafokewa, nikasema kumbe nikajua ni kazi tena, muziki ni nini? Ni kazi. Yaani nikapata tena image. Kwa hiyo nikasema kumbe muziki unaweza kuchukulia masiara, kumbe ni kazi. Na kipindi hicho muziki ulikuwa hauna hela. Kipindi kile ulikuwa muziki hauna hela. So ulikuwa hauna hela kwa sababu sasa hivi watu wanalipo YouTube.
Sio?
Zamani ilikuwa wanakutana wasanii, unakuta hata mtu hana account ya YouTube zamani. Enzi za kina Sajina wanatoka, walikuwa wana account kwa sababu mameneja wao ndio walikuwa wanaweka nyimbo zao kwenye account zao. Lakini nilikuwa sijui chochote maana muziki, sijui YouTube, sijui yani hatujui chochote, na cassette hizo kanda za kuzungusha zile unanunua. Nikasema album wanauzaje? Nikitoka hapa nitafanyaje? But tu nikasema basi ngoja nikaze moyo. Nikafanya hivyo, nikawa nawasikilizia, naenda studio na shida, narudi, naenda narudi. Nimemaliza 2011 form 4, 2012 nikasema ngoja niingie kwenye muziki. Ndo rasmi kuingia kwenye muziki, na ngoma yangu ya kwanza nilirekodi lakini haikutoka. Sikuitoa na wala sikuifanyia promo popote, nilikuwa nasikiza tu ghetto kama na washikaji.
Kwa mpaka leo nayo ghetto.
Nayo ghetto na sitaki kuitoa kwa sababu leo zile sasa hivi muziki umebadilika, una changamoto nyingi sana. Kwa sasa hivi ukisema ule muziki wa zamani ulete sasa hivi, wewe utasubiri sana. Hata kwenye stage unaweza kupigwa makopo.
Au sio?
Yeah.
Na ndio maana wewe nimeangalia pia kazi zako ambazo zimepanda pale, zimeenda kule duniani. Ulikuwa unaimba lakini sasa hivi umekuja kwenye singeli. Kitu gani ambacho kimetransform Mautamu Melody kutokea kule kwenye kuimba mpaka this time around jamaa anafanya singeli?
Sawa sawa. Nimeangalia game la muziki Bongo. Wanaoimba singeli wengi wao wanatoka Dar es Salaam, miko ile pwani Dar es Salaam, mikoa ya ile ya Dar es Salaam. Lakini nikasema mbona Mwanza mna wasanii wako wote ni hip hop, imezoeleka hip hop sana Mwanza na waimbaji. Lakini nikasema mbona watu wanaofanya singeli kama wapo lakini mbona ni wachache? Mbona ni keki ni gap ambalo watu wachache kidogo ambao muziki hata leo ukisema ni hesabu wasanii wa singeli waliotoka Mwanza, hakuna msanii aliyotoka leo eti wa singeli Mwanza. Hamna. Sasa nikasema hii nafasi tusibanane kwenye sehemu nyingi. Kwa sababu kwenye sehemu nyingi kwa tunapenda kubanana nyimbo za kuimba, kuna makundi sasa hivi. Leo ukitaka uimbe msanii hapa Tanzania, uwe Konde Gang, uwe WCB, uwe King Music. Na hiyo gap kuipata huko ni kazi. Kwa hiyo nikasema ngoja niende kwenye style ya kitofauti. Sawa, singeli nilikuwa siipendi sana kwa sababu walikuwa wanasema wasanii wa singeli hawapendezi. Nikawa nafikiria sasa changamoto wasanii wa singeli hawapendezi. Nikasema mbona kupendeza tu ni mtu tu mwenyewe alivyo. Lakini bahati nzuri nashukuru Meja Kunta kama mziki wa singeli kaubadilisha ni kutoka kule Alipofikisha hapa hadi kidogo unaonekana kweli una hadhi kweli kusema singeli imekuwa. Na msingeli ni mziki wa Kitanzania, hacha mapiano, hacha manini, sijui mapopu, ni mziki wa nje. Singeli ni mziki wetu sisi wa Tanzania. Na sasa hivi singeli imeboreshwa, inapigwa beat. Zamani ilikuwa inapigwa vile marimba vile, unasikia kama chaka chaka ndo kama Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi mziki wa sasa hivi wa singeli umekuwa. Nikasema Mautamu Melody nitoke kwenye kuimba kwa sababu huku watu wamekaa wengi, nafasi ni ndogo, yani ndogo, na ukitaka pemebana, afu na timu hizi zinatuua sisi wasanii hizi timu, kwa sababu kipindi cha zamani msanii ulikuwa unasikia Morogoro kaiti, Arusha kaiti, lakini sasa hivi utasikia msanii katoka wapi Konde Gang, katoka wapi WCB, katoka wapi, katoka King Music. Sasa unashangaa mimi na kufika huko ni kazi, paka connection.
Yes.
Kwa hiyo nikasema ngoja nikae kwenye singeli ambao mziki ambao wako wachache kwa Mwanza.
Okay.
Yeah.
Na singeli yako ambayo unaifanya Mwanza inaenda?
Yani singeli yangu kwa sababu ni singeli laza, ni kama Bongo Flava lakini ni singeli. Yani nimeamua kuchanganya maazi mawili tofauti. Singeli, biti la singeli lakini naimba kama style ya Baibuda. Lakini kuna singeli michano tena. Kama ulikuwa hujui kuna singeli michano.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza kwenda singeli michano na hiyo Baibuda.
Naomba tuisikie kwanza hiyo singeli michano. Hebu tupe ladha kwanza, tufanyie hiyo singeli michano.
Katoto navyo kapenda tamani kapige madenda, kiuno chake chembamba cha kuvaria na shanga, karivo kazuri karivo kiburi, sijaona wa kucheza naye basi aingie kati, aingie kati. Mtoto anakata kata kata kata, nandi anakata kata kata kata. Ni singeli michano kidogo ambayo inakuwa inachangamsha kidogo, mtu ana relax, yani hatoki jasho lakini ana relax. Unajua muziki wa sasa hivi unatakiwa ucheze, so ucheze kama zamani unatumia nguvu kama ngoma za asili. Unatakiwa ucheze huku umerelax kwa sababu ni starehe.
Okay, fresh. Umezungumza wakati unaanza muziki, ulikuwa unaingia studio, ulikuwa unakutana na wana kibao, wakina Sajna, wakina Baraka the Prince, unafahamu Young Killer, na sasa hivi yale ni majina makubwa ambayo yameenda mainstream. Tulimsikia Baraka the Prince, tulimsikia pia Young Killer, wako pale. Pia ni wanao, si ndio hivyo? Wanao wana mchango, wale wana ambao wameshatangulia kule juu wako pale, wana mchango gani kwenye game yako wewe?
Yani naweza kusema mchango wangu, yani mchango kama haupo.
Ona kama yani kama hawakujui au ikoje?
Yani sio kama wanijui, sema hata Mwanza wenyewe wameisahau. Yani acha tu mimi, Mwanza tu kiujumla wameisahau. Yani nikisema kama Mwanza wameisahau, yani kama mimi wakisema wamenikumbuka mimi, basi wameikumbuka Mwanza. Lakini kana Mwanza na wenyewe wameisahau, basi na mimi watanikumbuka hapo ambao niko Mwanza. Kwa hiyo na wenyewe wameisahau. Lakini siwezi kuwalaumu sana kwa sababu mziki uko tofauti sana. Tunaolalamikia sasa hivi ni yule mtu ambaye yuko BASATA.
FID Q.
Fid Q ambaye yuko BASATA.
Yuko shirikisho la muziki.
Shirikisho. Kwa hiyo yule ndo ana maamuzi makubwa ya kujenga Mwanza. Kwa sababu wale ukisema Baraka the Prince, ukisema Young Killer, wote wana management wako chini ya mtu na wenyewe wameajiriwa. Kwa sababu huwezi ukasema eti leo Young Killer hajakusaidia, ati management yake inakataa na mkataba umesaini, huwezi kujua umesainije. Ukaona unaita tu malalamiko eti tunasema eti anisaidii Sajna, anisaidii Baraka, anisaidii nani? Hamna. Wale wote wako chini ya management. Sisi tunacholia ni huyo Fid Q ambaye yuko shirikisho. Leo hii anaweza kuongea pale shirikisho kwa sababu inaasisi mambo yote ya tasnia. Anaweza kusema wasanii wa Mwanza natakiwa tuwashike mkono kadhaa kwa sababu mimi nipotoka kule nyumbani, wasije wakaniona huku afu sifanyi chochote. Natakiwa kuonana naye tu kwanza ni shida. Yani kuonana leo Fid Q hata akija Mwanza hawezi kujichanganya akasema leo mtaani kuna vipaji kama nyie VOT mnavyotembea mtaani mnasema mnaangalia vipaji. Fid Q hayuko hivyo na ni mtu mkubwa. Umeona? Kwa hiyo kama kaisusa vile Mwanza lakini ndo katokea huku. Lakini kwa wasanii kama Baraka, Sajna, Young Killer, sio kwa laumu sana kwa sababu wako chini ya management.
Bwana. Okay, fresh. Sasa hivi FID Q labda anaweza akawa anakutazama sasa hivi. Hebu zungumza naye kidogo.
Mimi namuomba bro, ni kama bro wangu, ni kama ndugu kwa sababu wote ni wa Mwanza, Mwanza Rock City. Aje support vipaji vya Mwanza. Mwanza imefifia, sio kama Mwanza ile ya kipindi kile ilikuwa unamsikia Sajna kaiti huku, Baraka kaiti huku, Young Killer kaiti huku. Lakini sasa hivi wasanii wa Mwanza anaosumbua ni msanii mmoja tu, Sarafina.
Nani?
Tena na yeye kashikwa mkono kwa sababu ana management. Lakini zamani bila management mtu unasumbua. Lakini sasa hivi kwa Mwanza hatuna wawekezaji wa muziki. Kwa hiyo FID Q liangalie hilo sana kwa sababu ni mkoa ambao umetoka na unatakiwa usupport. Na sisi mashabiki au sisi wasanii ndio tumekuweka pale. Bila kusupport sisi usingefika pale. Kwa hiyo tunakuomba bro uje usupport vipaji vya nyumbani. Nyumbani kumenoga. Kama VOT hapo wako nyumbani, nyumbani pamenoga, pamenoga, tumekuja kuwashika.
Okay.
Sawa sawa.
Haina noma mzee wa kazi. Na ulizungumza pia watu pia wanaweza wakawekeza kwenye muziki au wana nia ya kuwekeza kwenye muziki, lakini inasemekana kwamba wasanii wa Mwanza kama hawana nidhamu. Sasa hiyo nimesikia tu kupitia mitandao ya kijamii na nini na vitu kama hivyo. Sasa we ni moja kati ya wasanii, hii unaizungumza vipi?
Kiukweli wasanii ukishapata umaarufu kidogo tunajisahau. Tunajisahau sana, hasa wasanii wa kanda ya Ziwa. Yaani leo umepata management au tuseme VOT umenisimamia Mautamu Melody, ukaanza kusikika hata mikoa miwili mitatu, tukaanza kushushuliwa. Unajua wasanii wanapenda sana starehe. Hasa akiona akishaanza kupata wasichana mbili tatu, akawa na mahusiano, akisema kila mtu anamshobokea, ndio pale anapokuwa anavimba sasa. Anaanza kusema mimi utanifanya nini? Mimi shahiti au ukanishusha. Kumbe hujui management ndio kila kitu katika muziki. Yaani management ndio kila kitu. Kwa hiyo wasanii wa Mwanza hawana unyenyekevu. Yaani hawana unyenyekevu wala hawana subira. Yaani leo msanii wa Mwanza akitaka manage anataka atoke saa hiyo. Kumbe kuna process inatakiwa zifuatwe ili unapoenda usianguke, usirudi. Ukiangalia kama msanii kama Diamond Platnumz ni msanii ambao kidogo ukimwangalia haraka haraka unaweza kusema hana nidhamu, lakini ana nidhamu kubwa sana sana. Basi tusiige yale matendo yake, tuige nidhamu yake, tuone sisi wasanii wa Mwanza tutafika wapi. Na leo Diamond ndo kaleta changamoto ya mziki huu, unakuwa na timu unaonekana sisi wasanii hamna wasanii Tanzania, kumbe mna wasanii wengi. Kaleta utimu. Leo kaleta utimu, leo nasikia leo msanii katoka wapi? Kwa Harmonize, katoka wapi? Kwa Kings. Lakini yeye ndo kaleta changamoto ya mziki mpaka leo nafika hapa. Unaona? Kwa hiyo sisi wasanii wa Mwanza unatakiwa tujaribu kuwa na nidhamu. Yani uweze kupata mafanikio bila heshima, nidhamu. Vyote vinategemeana katika maisha ya mwanadamu ili kufanikiwa.
Na umezungumza ishu ya utimu Mwanza, pia wasanii wa Mwanza mna utimu pia?
Yani ni mkubwa sana.
Acha
Yani leo mtu ukimsikia media hawezi akakupa connection, akwambia wewe umefikaje pale? Anaona ukifika pale utamzidi, kumbe ni wa kwanza tu. Yani yeye ndo kakupa. Leo hata leo Milo Mautamu Melody nikitoka VOT lazima siwezi kuisahau kwa sababu na sehemu imenifikisha mpaka leo watu wananiona hapa. Yani sio rahisi. Kwa hiyo sasa mtu anaona kabisa ukifika akakupa connection utamwacha. Kumbe hujui unapoenda wewe mbele unaweza kumchukua, nyota inatofautiana. Inawezekana yeye asifike mahali anapopataka, lakini wewe yale malengo yako kuja kuyafanikisha wewe. Kwa hiyo wasanii wa Mwanza kuna kwanza hatupendani kabisa, hatupendani.
hampendani.
Hatupendani kabisa. Leo ukimwambia mtu basi niandikie nyimbo fulani, mimi nataka nifike hapa, anasema wewe utaniloga sijui sasa kukusaidia tu mtu kufika sehemu fulani inakuwa shida. Sasa je, ukimwambia sasa akusupport kwa kila kitu, si ndio hapo inapokuwa tabu. Sasa mnaweza kusema hamna yule katoka kwa ajili yangu mimi. Kumbe mtu kusupport tu, alafu unaambiwa hivi tenda wema nenda zako. Kwa hiyo ukitenda wema usijui utaipwa mbele ya safari, hata Mungu mwenyewe atakuona, atajua kabisa huyu mtu fulani alimsaidia, hata kama ukimsema vibaya, lakini najua kabisa alikusaidia
Ishawahi kukutokea ukaenda kwa mwana nini, labda ukataka kushare naye kitu, labda mambo ya ngoma studio na nini, na akakukataa?
kabisa. Akaniambia mimi nataka nisikilize vocal zako kwanza. Ona msanii kama artist, tunajiita kama artist. Sina kipato chochote, sina show, sina chochote. Anakwambia hivi, nataka nilipie usafiri wa kunipeleka studio, kula, anataka unilipe na hela. Na kabla ya kufanya kazi nataka nikusikilize kwanza na production gani ambayo unafanya. Wewe kama wewe msanii ambao unaanza. Nafuu yeye ndo akuelekeza, sema basi tushikane mkono sisi kwa sababu ni jamii moja, tutaelekezana mbele. Kama hutoelewa na uko chini ya kiwango, tutafanya mazoezi ili tumefanyaje tufikie hayo malengo.
Lakini anakuambia hela kila sehemu unapopita stage. Na mziki niwaambie, mnaongea kwenye sanaa, mziki unahitaji hela sana. Yaani unahitaji mwekezaji. Yaani mziki ni kama biashara zingine. Yaani mziki sio lele mama. Yaani mziki unahitaji wawekezaji. Yaani usidhani mziki tu ukiingia ni kipaji chako. Kwa Tanzania hamna kipaji.
Labda kwenye muziki wako wewe kuna mtu kaja kuwekeza, una management na vitu kama hivyo?
Ya kwa sasa hivi sijapata management. Kwa sababu msanii unatakiwa ujitume, uoneshe juhudi kwanza kabla ya management. Yaani vitu tunavyovifanya leo ni nguvu yangu mimi, na kama nyewe wadau mnao support kama VOT, kwa hiyo ni nguvu yangu mimi mwenyewe. Kama ni management inatokea, haina shida, tukakaa chini tukaekeana mikataba ambayo itaniwezesha mimi nipate na wenyewe wapate. Ruksa kwa management yote.
Na hapo kwenye mikataba sasa hivi kumekuwa kuna trending story sana kupitia mitandao ya kijamii, tunaona huu mkataba wake sijui umefanyaje, huyu alisaini mkataba hivi lakini mwisho wa siku akaona ananyonywa. Ushanifahamu, imekuwa ni issue ambazo zinatembea sana kwenye industry hii ya muziki wa Bongo Flava. Sio Bongo tu, hata kule nje pia tunaona watu wanavurugana kuhusiana na hii mikataba. Watu wananyonywa na vitu kama hivyo. Hebu niambie comment yako ni ipi kuhusiana na zile issue watu walisema wananyonywa kupitia mikataba ambayo inasainishwa kwa wasanii?
Yeah, mimi kama msanii nataka nilizungumzie kiundani zaidi. Sawa, mna vitu hata wewe mtazamaji unaweza ukaviona, au wewe mtangazaji wewe haraka haraka tu unaweza ukaviona. Leo hii mimi Mautamu Melody nachukulia mfano mimi. Sina kila kitu. Yaani ndo na kipaji sawa, lakini nakuja wewe ndo management sasa unataka unisign. Kuna mikataba ambayo tunatakiwa tuwekeane. Hata ukisema ile mikataba basi ni siri ya wewe na msanii, lakini kuna vitu ambavyo vinajionyesha dhahiri tu, yani havijifichi. Yaani mimi leo sina kila kitu. Nimekuja wewe umeweka hela, unaweka pesa. Unaona? Yaani unaweka pesa, unasema huyu msanii namwekea pesa. Baadaye nje nipate nini? Faida. Baada ya kuweka pesa, mimi naingia studio na record. Na wewe mimi sijui wala wewe hujui kama nitaiti au sitoiti. Lakini unakuwa umewekeza nini? Pesa zako. Unaona? Baada ya kuwekeza pesa, siku zinavyozidi kwenda, kama umeweka unasema unalipwa, nasema wewe utakuwa unalipa 100,000. Lakini sasa mimi nikiangalia wewe unaona mbona unaingiza milioni 2, katika milioni 2 bwana mimi nalipwa 100,000. Lakini sasa hiyo so wewe msanii uanze kusema unataka tamaa kwa sababu haujajua mwanzo. Je, angefeli asinge hit, hasara ingekuwa kwa nani? Kwa msanii au kwa yule mwekezaji? Kwa sisi wasanii tunatakiwa tuwe na mikataba tunaoiweka tuiangalie mara mbili mbili. Sawa, tunakuwa na njaa, tunataka tuite. Lakini ukitaka ufanye kazi nzuri na mheshimiane na watu ili msilete migogoro ya mikataba, hebu maliza mkataba wa mtu afu useme mimi nataka nitoke. Yaani mimi leo umenisainisha miaka 10, wewe na kuingizia hela. Lazima tukae pale chini useme miaka 10 ikiisha bro, mimi nataka niondoke, naona ile kiwango nachonipa hichi ni kidogo, akiendana na mimi sasa hivi na jina kubwa. Kwa hiyo jamani tumalize mikataba afu mambo mengine yatafuata. Lakini akiona mtu amekung'ang'ania na mkataba umeisha, huyo ndo anakubania usitoke, anakuwa na roho mbaya.
Mfano, lebo gani Bongo ambayo ikija sasa hivi ikataka kufanya kazi na Mautamu, we fresh yani?
WCB Wasafi.
Kwa nini Wasafi?
Wasafi wana njia, wana connection. Nikisema connection maana yake yani kazi zinafika kwa muda unaotakiwa. Hata wewe ukiangalia haraka haraka ni kwa Bongo, wasanii sasa hivi hawa Wasafi ndio wamesababisha ile game la Tanzania kushuka, kwa sababu ni kundi ambalo linataka limiliki mameneja wote. Yaani wanataka wakuze management yao iwe kubwa. Unaona? Kwa hiyo WCB ina vigezo vyote vya kusema Mautamu Melody nataka nikae pale. Kwa sababu leo Mautamu nikitoa nyimbo, sawa nitakaa hata miezi kadhaa niko chimbo, lakini nikitoka kurudi ni kazi kushuka. Na mtu yote anataka mafanikio. Leo hii naweza nikaenda pale sina kitu, lakini nikashangaa nimeshapata ndinga. Lakini ilikuwa sina, nishakuwa na jina kubwa. Kwa hiyo WCB naona ni wako busy sana na kazi ya muziki. Yaani wako hawana masiara. Ndio wanakuambia wanaekeza ile wapate hela. Na muziki ndio ulivyo. Usipowekeza hela upate chochote. Kwa hiyo WCB naona kama ni wawekezaji wazuri. Sawa, sijui mikataba yao, lakini ni wawekezaji mzuri kwa haraka haraka. Kwa sababu leo hii hata wale wasanii wa WCB ukiangalia Tanzania, hakuna wasanii ambao wanazidi hela zaidi ya Alikiba tu.
Lakini ukiangalia wale wote wana pesa na ni lebo ambayo inasumbua Afrika. Kwa hiyo mimi nataka sehemu niende Afrika, sio Tanzania. Unaweza ukajulikana Tanzania. Huku wa Tanzania ni Waswahili sana. Bora ujulikane mbele kwa sababu una hela unaingiza dola. So huku unaingiza hela shilingi au mwisho wa siku hauna kila kitu. Msanii ukishaisha hata baskeli hana. Si unaona wasanii wakubwa tuliwaona hawana kila kitu.